Hii iko Mkonga, barabara kubwa ina maana. Sasa hebu fikirini miaka 58 tumepata uhuru. Wazee wangu mnajua miaka 58. Mpaka leo serikali yasema bado changa, hawajawaletea hata zahanati. Hata je, maji ya kisima kile cha pampu wamewachimbia?
Hatuna.
Diwani wenu hapa ni wa CCM.
Hapana.
Wa Chadema. Mwamuita lakini kwenye vikao mkazungumza naye. Kwa sababu sehemu inapokuwepo CUF, marehemu makamu mwenyekiti wa chama chetu Mzee Shabani Mloo anasema hiyo ni serikali mbadala. Mwite, maana kapata kura. Ukishakuwa kiongozi kama mimi siwezi kusema mimi ni mbunge wa CUF, ni mbunge wa watu wote. Waka chama changu nawasaidia, nawasemea, wa vyama vingine pia nawasaidia, nawasemea. Kwa hiyo na hapa muhakikishe anakuja hapa, kwa sababu ndio utaratibu. Mwenyekiti wa kitongoji kila miezi miwili uitishe kikao, unawapata halmashauri, unaeleza jamani, huko kuna hivi, kuna hivi, kuna hivi. Kwa hiyo kwa sababu tuna safari ndefu, lakini niridhike mpaka mmeweza kupata mwenyekiti wa kitongoji, naamini hapa mnajitambua. Yamebaki matatizo madogo madogo, lakini wakati wa uchaguzi lazima tuwe ngangari, tusiwaogope polisi na wale mawakala wetu. Mnapokuwa katika kituo kile, akiingia polisi, polisi haruhusiwi kufika katika eneo la uchaguzi. Polisi atakiwa akae mita 50. Lakini sasa huku mtu akivaa sare za polisi anaweza kaja akawatisha watu, hilo tusikubali. Kwa hiyo mimi niseme nawashukuru, najua mko pamoja, tutaendelea kuwa pamoja, na wasije watu wa chama kingine wakaja wakawarubuni. Najua huku hizo ACT hizo nini hawajafika, lakini msirubuniwe, muendelee kuwa na msimamo. Nimeangalia hapa chama kina wazee, kina vijana, kina mama, ina maana hapa mnajielewa, au sivyo? Kwa hiyo mtakapompata diwani wa CUF, mkaja mkampata mbunge wa CUF, mtaona mafanikio yake. Vijana kama ni mipira mtakuwa mnapata, mbunge au diwani ataweza kusema halmashauri mtaletewa kisima, ataweza kutafuta watu wafadhili. Lakini CCM wanatufanya kama vile kopo la chooni, hawaji hapa. Ikifikia uchaguzi ndio watakuja. Si mwajua kopo la chooni ni nini maana yake? Hapa mtu hafikirii kwamba kopo liko wapi, lakini akishikwa na haja enda mbio, kopo liko wapi, kopo ndio alitafuta. Unaona bwana, ndio ilivyokuwa. Hapa hakuna anayefikiria kabisa kwamba lile kopo langu la chooni nimeliweka wapi. Hapa mtu afikiria saa yangu iko wapi, pochi au kitu cha thamani. Kwa hiyo mimi naomba niishie hapo.
Walisema hayajai, sasa yanamwagika. Hapa tunaizungumzia Icon Online TV. Tunajua safari ni ndefu, lakini tutafika Desemba 22 mwaka 2019, ambapo Icon TV itakuwa inaadhimisha miaka mitatu toka kuanzishwa kwake. Yes. Hii ni zaidi ya birthday. Tutakula, tutakunywa na mwisho tutafanya dua maalum kuiombea mema na mafanikio Icon TV. Tukutane Desemba 22 mwaka 2019, Dar es Salaam.
Inshallah, you'll find.